Kwa yule shahidi wa kwanza ambaye nimempeleka kituoni jana, kwa sababu yeye ndo alikuwepo na mdogo wetu walitoka kazini. Nasema walifika tu pale wakaja wakawa wananunua sigara pale. Kwa hiyo inasemekana yule alimuomba tu sigara, wakawa ndo wametofautiana, ugomvi ukaanzia hapo na kuanza kumshambulia. Kwa hiyo balozi kwenda kuitwa, yeye akaja, alipokuja na yeye badala ya kuamua akawa anashambulia. Na baada ya hapo wale wananchi waliokuwa pale walinyimwa kumsogelea, kumpa msaada.
Siku ya Jumamosi ya mwezi wa 3 nilikuwa nimetoka nimeenda kazini. Kutoka huko nikatoka huko saa 11 ile nafika nyumbani nikamuona mama anakimbia katika barabara moja ina hapo shuleni panaitwa Ken David. Basi nikataka nimuite lakini nikashindwa kumuita kwa sababu nikasema si simu anayo, ngoja nifanye nini? Ngoja nimpigie simu. Nilivyompigia simu, simu haipokelewi. Nikaondoka nikafika nyumbani, nikaingia, nikakuta milango yote imefungwa. Nikatoka hapo nikasimama nje kwa sababu kuna kamlango geti, nikafungua nikasimama nje, nikasema sasa nielekee wapi? Kidogo wakanipigia simu, nafikiri walishafika kwenye tukio. Walivyofika pale kwenye tukio wakanipigia simu, akaniambia kwamba mtoto amefanya nini? Ameumizwa. Sasa badala ya kutafakari kwamba ameumizwaje, nikarudi ndani. Kumbe amemtuma kijana alete funguo pale kwenye tukio. Kuna kijana fulani wa Kiarusha yule aliyemkuta Nicholas mara ya kwanza alivyoleta habari pale nyumbani. Akaniletea funguo, nikafungua. Nilipofungua ndani nikachukua maji. Kwanza kabla ya maji nikaikuta simu iko mezani. Ndio maana nikasema huyu mama nampigia simu kumbe ameiacha ndani. Asi nikamaliza nikawaambia ngojeni mimi nioge na kuja. Nilivyomaliza kweli kuoga nikaenda, sijaenda hapo, akaniambia uende Murieti kwa sababu askari wamekuja hapa wamemchukua mtoto na tumepita polisi, tumeenda Murieti. Nikapanda pikipiki mpaka Murieti hospitalini. Kufika pale nikakuta kijana wangu kweli ana hali mbaya. Nikakuta amefanyiwa huduma ile ya kwanza. Tukatoka hapo nikaambiwa sasa kwa hiyo inatakiwa muende Mount Meru. Mount Meru, nikafika Mount Meru na mtoto. Basi nilipofika hapo hali ya kijana ikawa mbaya, wakampiga wakasema kwamba anatakiwa aingizwe kwenye mashine kwanza skani ili kwa ajili ya kucheki kichwa. Wakacheki wakaona hali ni mbaya, wakasema kwamba, wakanionyesha picha, wakaniambia kwamba hapa kwenye angalia, huu ni ubongo sasa, lakini damu imezunguka ule ubongo. Basi ikawa hivyo, siku hiyo akalala, siku hiyo ya Jumamosi, Jumapili, nafikiri Jumapili, Jumatatu wakampeleka tena kwenye kupigwa operation. Sasa akapigwa operation hiyo ikawa ndio hivyo, akapelekwa ICU kwenye kitanda, akakaa hapo siku kadhaa, lakini hali ikaendelea kuwa mbaya. Akatoka tena hapo, wakamrudisha tena kwenda kumulika kwamba kichwa kikoje. Kutoka huko sasa kupelekwa ICU ndio mpaka mauti ikamkuta. Mtoto wangu anaitwa Nicholas Manase, tatizo hilo limempata kwenye huo mtaa naye kuambia kwamba kwa Mchaga, lakini ni Murieti. Huo mtaa hicho kisehemu kinaitwa kwa Mchaga, lakini pale kwa Mchaga huwa wanauza, nafikiri wanauzaga vipombe. Vipombe hizi zi ngumu ngumu kama mapombe ya chupa haya. Lakini sasa maelezo kamili kwamba alikuwa amekunywa au hajanywa mimi sijui. Lakini kuna kijana mmoja tuliyemuuliza, ni rafiki yake anaitwa Idi, akasema walikuwa wametoka kibaruani, wakafika mahali pale kijiweni, wakanunua, akaulizia sigara, akaambiwa hamna.
Alivyoambiwa hamna, akatoka kwenda kwenye duka lingine. Alivyofika kwenye hilo duka kidogo, yule wa dukani kule, lili duka la kwanza, kuangalia chini kidogo, wakamuona sasa niko wanapigana pigana, wanasukumana na huyo mzee. Sasa sijajua ni mzee kwa sababu Doto mimi simjui. Basi kidogo anasema nikamkuta ameanguka chini, kwenda kumsaidia wale wa jamaa waliyempiga wako pale, wakamwambia na wewe unakuja. Basi yeye akaogopa akakimbia. Balozi anatajwa, nafikiri labda yeye kwa sababu jambo ambalo limetokea, nafikiri wenyeji si wako pale, nafikiri labda walimuona, kwa sababu huwezi kutajwa bila kujulikana kwamba ni wewe, huwezi kutajwa tu kama sio wewe. Lakini nafikiri kama mtafanya upelelezi sana, polisi wakifanya upelelezi sana, watajua kweli ni yeye. Hilo sasa ndio unajiuliza kwamba kama ni kiongozi, ni balozi, balozi akimkuta mtu na yeye ndio ana mamlaka, huwa yeye ndio huwa anafanya nini? Anamaliza hayo mambo, anawaachanisha kama walikuwa na ugomvi, alafu anawarekebisha. Mimi ninachoomba serikali tu isilale usingizi, iwafuatilie moja kwa moja, ijulikane kuwa ni wao. Na sasa hivi nafikiri wako ndani, wasiwachiwe mpaka niende nizike, turudi tuone kitu gani kinachoendelea sasa, kwa sababu wakiachiliwa mambo yatakuwa si mazuri.
Labda umepata taarifa wameshikiliwa watu wangapi na kama unafahamu?
Wameshikiliwa watu wawili,
Yule Doto pamoja
Doto na huyo balozi, jina kamili sijui anaitwa nani yote. Hajawahi kuniletea kesi kwa kweli, hajawahi kuniletea kesi, na kumwelewa sana, sitasema uongo wala nini, kwa sababu huo ni mtaa mwingine. Sitasema kwamba labda ni mtata, mimi sijui, lakini kama wana mtaa ule wanamjua, labda wanaweza kumjua ni mtata au si mtata.
Mimi naitwa Onesmo Paranjo. Kwa ukweli huu msiba umetuumiza sana, kwa sababu huyu ni mdogo wangu. Baada ya kuja kukuta kitendo alichofanyiwa tuliumia sana. Baadaye ndo uchunguzi ukawa unaendelea, wakaja wakagundua kwamba ugomvi ulikuwa kati yake na huyu mzee nani, huyu Seba na Doto. Baadaye askari walitusaidia kuja kufanya uchunguzi wakawachukua. Kwa sasa hivi wapo kituoni.
Balozi ndo Seba au balozi ndo?
Ndo Seba.
Ni ilikuwaje yeye akagombana na mwananchi pale?
Inasemekana alivyokuwa anagombana yule na huyo Doto, balozi aliitwa. Wanaposema hata yule nani mwingine alivyojua jana tuliompeleka kituoni.
Kwa ajili ya kusuluhisha. Kwa ajili ya kusuluhisha.
Lakini badala ya kuja kusuluhisha, naye akawa amefanya maamuzi ya kumshambulia tena na yeye. Kwa baada ya kusuluhisha, yeye akaja na yeye akamshambulia.
Walikuwa
Pale kituoni tumeonyeshwa silaha aina ya sime. Ndio ipo kituoni ya ushahidi pale. Kwa hiyo alimkata hapa na hapa nyuma. Inasadikika kwamba yeye ndiye alimkata ile sime ya pili. Kwa badala ya kumsaidia yeye alifanya tena na yeye kumshambulia, kwa sababu inasemekana yule ni rafiki yake na ni ndugu yake, wanaishi sehemu moja, huyo Doto. Kwa yule nani shahidi wa kwanza ambaye nimempeleka kituoni jana, kwa sababu yeye ndo alikuwepo na mdogo wetu walitoka kazini. Nasema walifika tu pale, wakaja wakawa wananunua sigara pale. Kwa hiyo inasemekana yule alimuomba tu sigara, wakawa ndo wametofautiana, ugomvi ukaanzia hapo na kuanza kumshambulia. Kwa hiyo balozi kwenda kuitwa, yeye akaja, alivyokuja na yeye badala ya kuamua akawa anashambulia. Na baada ya hapo wale wananchi waliokuwa pale walinyimwa kumsogelea, kumpa msaada, na huyo anayesemekana ni Seba balozi. Kwa baada ya wale wananchi kunyimwa, sikujua ni nini kilichoendelea kwa sababu sikuwepo, lakini mpaka na wananchi kuwa kuvumilia kiasi kile cha ndugu yetu kuumizwa vile, wakamwacha pale chini. Kwa Wao tukujua walikuwa na kusudi gani la yeye balozi kuzuia asiguse. Sasa alikuwa ni mtu mpole tu, alikuwa anaga shida na mtu yoyote, hata ukiuliza majirani pale alikuwa anaga tatizo lolote. Kwa hiyo siwezi kujua labda nyuma yake kulikuwa kuna shida gani, lakini mimi kwa upande wangu naweza nikasema walikusudia kufanya jambo kama lile, sababu kumuumiza mtu kukaa masaa yote yale amekaa chini zaidi ya masaa 4 na mtu anavuja damu, na wao wapo wamekaa pale pale wanazuia labda raia wema kumsaidia, mpaka mama yetu alivyoenda kupata habari kutoka saa 8 wakasema ameshambuliwa, habari watu wamekuja kupata saa 11 jioni, kwa hiyo masaa 4 haya sasa. Kwa hiyo ilikuwa ni mapema. Kwa hiyo hatujui kwamba walikuwa na kusudi labda la kumfanyeje, hatujui walikuwa na nini, hawasemi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatamani tu yaani waseme kwamba ni nini walichokuwa wanamdai mpaka wamfanyie kitendo cha kikatili namna hii, mpaka tumempoteza ndugu yetu. Inatuuma kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba haki itendeke. Huenda angeokolewa kwa sababu kwa hayo masaa yote aliyokaa, maana hata polisi hali moja akamwambia wewe kama ni serikali ilikuwaje usitoe taarifa mapema mpaka mtu akae masaa yote haya? Maana damu inaelekea imemwagika nyingi.
Balozi wakati anapigia polisi waje aliwaambia?
Aliwaambia kuna mtu amepigwa huku. Aliwaambia kuna mtu amepigwa huku, amelala huku.
Wakati mashuhuda wanaeleza kwamba watuhumiwa hao wawili wamekamatwa na jeshi la polisi, jeshi la polisi wenyewe bado halijatoa taarifa yoyote juu ya kutokea kwa tukio hili na kama inawashikilia watu wowote. Tumejaribu kumtafuta kwa njia ya simu kamanda jeshi la polisi Justin Masejo, simu yake imeita bila kupokelewa. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba The Babas.